Mtazamaji wa chaneli yetu, zifahamu faida 10 za tende. Tumezoea kuona kwamba wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tende ndio tunda linaloliwa kwa wingi, pengine kuliko matunda mengine. Pamoja na kuwa ni tunda lenye ladha tamu na nzuri mdomoni, lakini kisayansi pia limethibitika kusheheni madini na vitamini lukuki, hivyo kuwa na faida nyingi kiafya. Katika makala ya leo nimekuorodheshea faida 10. Faida hizo ni kama zifuatazo. Faida ya kwanza, ukila tende mara kwa mara, mwili wako utapata aina mbalimbali za madini na vitamini za kutosha ambazo zinapatikana kwenye tunda hili maarufu duniani. Katika tende kuna kiasi kidogo cha mafuta, yani fati, na haina lehemu, yani cholesterol. Faida ya pili, ukila tende utajipatia kiasi cha kutosha cha protini na vitamini B1, B2, B3, B5, A1 na C kwa ustawi wa afya ya mwili wako kwa ujumla. Faida ya tatu, ulaji wa tende huimarisha na kuboresha mfumo wa usagaji wa chakula tumboni. Hivyo utaondokana na matatizo ya ukosefu wa choo au matatizo ya kupata choo kigumu kinachosababisha maumivu wakati wa kujisaidia. Pia ndani ya tende kuna virutubisho vya amino acid ambavyo ni muhimu mwilini. Faida ya nne, ukila tende mwili utapata nguvu na kukuondolea uchovu ndani ya nusu saa tu, kwa sababu tende ina virutubisho vya sukari asilia kama vile glucose, sucrose na fructose. Ili kupata faida zaidi za tende, changanya na maziwa freshi kisha kula. Unapojisikia mchovu, badala ya kunywa maji baridi vinavyodai kuongeza nguvu, kula tende. Hata kiasi cha punje 3 kinatosha. Kwa wafunga saumu ndiyo maana inashauriwa kuanza kufungua kwa kula tende ili kurejeshea mwili wako nguvu iliyopotea siku nzima. Faida ya tano, tende ina madini pia aina ya potassium na kiasi kidogo cha chumvi, yaani sodium. Madini haya husaidia uimarishaji wa mishipa ya fahamu. Watafiti wamegundua kwamba ulaji kiasi wa potassium huweza kumwepusha mtu na kupatwa na kiharusi, yaani stroke. Pia tende husaidia kupunguza lehemu, yaani cholesterol mwilini. Faida ya sita, kwa wale wenye matatizo ya ugonjwa wa kukauka damu mwilini, yaani anemia, wanaweza kupata haweni kwa kula tende kwa wingi, ambayo ina kiwango cha kutosha cha madini ya chuma ambayo huhitajika katika utengenezaji wa damu mwilini. Wakati vitu vitamu vingine huozesha meno, utamu wa tende huzuia uozaji wa meno. Faida ya saba, kwa tatizo sugu na la muda mrefu la ukosefu wa choo, loweka tende za kutosha kwenye maji kiasi cha lita 1 usiku kucha, kisha asubuhi kuchanganya maji hayo pamoja na hizo tende ili upate juisi nzito. Kunywa na choo kitafunguka na kuwa laini. Faida ya nane, kwa matatizo ya ukosefu wa nguvu za kiume, mchanganyiko maalum wa tende, maziwa, asali na unga wa hiriki vinaweza kuondoa tatizo lako. Chukua kiasi cha kiganja kimoja cha tende, loweka kwenye maziwa ya mbuzi kiasi cha lita 1 na yakae usiku kucha. Asubuhi zisage tende hizo kwenye maziwa hayo hadi zichanganyike. Kisha weka asali kiasi cha vijiko 3 au 4 vikubwa pamoja na unga wa hiriki kiasi cha nusu kijiko kidogo. Kisha kunywa mchanganyiko huo kila siku hadi utakapoona mabadiliko ya kuridhisha. Faida ya tisa, tende ni dawa ya unene. Kwa wale wenye matatizo ya wembamba wa kupindukia na wanataka kuongeza uzito, ulaji wa tende kila siku unaweza kuwasaidia. Lakini hii ina maana kwamba wale wanaohitaji kupunguza uzito, ulaji wa tende kwa wingi hauwezi kuwafaa. Pia tende husaidia uondoaji wa kilevi mwilini. Faida ya 10, tende inatibu saratani ya tumbo. Habari njema kuhusu tende kama tiba ni kwamba haina madhara yoyote kwa sababu ni dawa asilia na inafanya kazi vizuri kuliko dawa za kizungu. Tende vile vile inaimarisha nuru ya macho na tatizo la kutoona usiku, yani night blindness.
Kwa ujumla, faida za tende ni nyingi na unaweza kuila tende kwa namna mbalimbali kama vile kuchanganya na maziwa, kuchanganya na mkate au vitafuno vingine. Ifanye tende kuwa sehemu ya mlo wako wa kila siku ili ujipatie faida hizi 10 na nyingine. Usisahau kusubscribe ili kupata makala nyingine kama hizi.